A'udhu billahi minash shaitani rajim. In kunta min qabli lamina alghafilin. Katika Yusuf lugha ya Kiarabu, na kwa nini ikataguliwa lugha hii? Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tumebakisha masala ya tatu ambayo ndio tutayazungumzia leo, baadaye tuingie kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf ikiwa tumeweza kuyakamilisha. Nayo yazungumzwa na aya hii niloisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mwenyezi Mungu amkhutubu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia kwamba sisi twakuetea wewe zisa zizuri zaidi katika hii Qur'ani ambayo kwamba tumekupa wahi wewe, ingawa wewe kabla ya kuetewa habari hizi na Qur'ani ulikuwa huzielewi. Sasa hapa tunataka tufungue mazungumzo yetu kuhusu aya hii, na mlango bora wa kuingia katika mada ni kuuliza suala lifuatalo: kwa nini Qur'ani ieleze zisa? Au kwa lugha nyingine, ni nini lengo la Qur'ani kueleza zisa za mitumi au watu watukufu au hata watu waovu tofauti mbalimbali? Ni nini kinachokusudiwa na Qur'ani? Katika kulijibu suala hili, napenda kuelezea nukta mbili kabla ya jawabu. Nukta ya kwanza ni kwamba lengo lolote ambalo tutajaribu kulieleza au liloelezwa na wanazuoni kuhusu masala ya kuzungumzwa qasas katika Qur'ani halifai kutoka katika fremu ya lengo la kimsingi la kuteremshwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia amekiteremsha, na kuteremshwa kwa kitabu hiki kulikuwa kuna mambo fulani ya kusudiwa na mbingu kupitia mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Aya hii yatueleza lengo la kimsingi au malengo ya kimsingi ya kuteremshwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwezi wa Ramadhani ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'ani, Qur'ani yenye malengo haya yafuatayo: hudan linnas, ni uongofu kwa watu, ni hidaya. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa kuja kumuongoza mwanadamu, kumpa hidaya. Hudan linnasi wa bayinatin minal huda, na katika kumuongoza mwanadamu Qur'ani imetilia maanani sana kuwa na ubainifu wa wazi katika uongofu wake, kwa maana imejaribu kutoa miongozo ambayo itafahamika na itakuwa wazi kwa kipimo tofauti mbalimbali cha akili kwa watu wote. Wabayinatin min alhuda walfurqan. Na Qur'ani ni upanga ambao umekuya kuweka laini na kufafanua, sababu mufassirina wafasiri furqan yani yufarriqu baina alhaqi walbatil, kwamba Qur'ani imekuja kuweka haki mbali na batili mbali, na ikakwambia hizi ndio ndia mbili.
Sasa faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kwa hivyo kwa ufupi, Qur'ani ni kitabu kimekuwa kumuongoza mwanadamu. Sasa malengo ambayo tutayaeleza ya kutayowaziswa katika Qur'ani hayafai kutoka katika fremu hii ya hidaya. Ni lazima yawe yatatumikia lengo la kimsingi malengo haya mengine. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wakati tunapozengea jawabu ya suala tuliloliuliza ni nini malengo ya ziswa katika Qur'ani, nafikiri ndia ya dhamana zaidi ambayo itatupa sisi zitu ambazo si za shaka ni kurudi kwenye Qur'ani yenyewe, kwa sababu Qur'ani wakati ikieleza hizi ziswa katika sehemu mbalimbali, ukizingatia zile aya utaona ndani pia yatushiria malengo ya kueleza ziswa. Kwa hivyo kabla ya kwenda mbali kujaribu kutafuta hadithi ama kujaribu kutumia akili katika kupika kuzengea kwa nini Mwenyezi Mungu azungumze ziswa kwenye Qur'ani, nafikiri mahala pa uhakika pasipokuwa na shaka ni kurudi kwenye Qur'ani yenyewe, ambayo ni kazi yataka ufuatiliaji kiasi kikubwa. Lakini kwa haraka na kwa ufupi tusitoke kwenye mada, tunapozisoma aya zenyewe za Qur'ani tupata malengo kadhaa zaidi ya matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza qasas katika Qur'ani. Lengo la kwanza, utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam habari za waliopita, ajaribu kutumia habari hizi kama dalili ya kuthibitisha kwamba haya yaliyoko kwenye Qur'ani ni wahi. Lengo hili tukitaka kulifupisha kwa lugha ya Kiarabu tunaweza kunena moja katika malengo ya ziswa katika Qur'ani ni ithbatul wahyi wa risala. Yataka kuthibitishwa kwamba hii Qur'ani si tungo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si yake, bali ni wahi alopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikithibiti hili kutathubutu la pili. Kwa hivyo ikiwa ni wahi watoka kwa Mwenyezi Mungu, si maneno ya Mtume Muhammad, kwa hivyo huyu atakuwa ni mtumi. La pili litathibitika ni kwamba ni nini? Ni utumi. Ndio tukanena ni ithbatul wahyi warisala. Haya tutayapata wapi? Kwa lengo hili limetolewa wapi? Moja ni hii suratu Yusuf tunayoisoma. Angalia Mwenyezi Mungu kabla ya kukieleza kisa cha Nabii Allah Yusuf amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Amwambia sisi tukupa habari hizi, na habari hizi huwezi kuzipata mpaka kupitia wahi. Angalia unsuri ya kwanza inavongia ya wahi, bima auhaina ilaika hadha alquran, huwezi kuzipata habari hizi pasina kupitia wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe huna habari hizi. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Kwa hivyo wale Mayahudi na Manasara na Makureish ambao walikuwa wamesimama kumpinga Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakati Mtume anapowapa habari hizi, wana hakika kwamba huyu hakusoma, hayui kusoma, hayui kuandika, hakuwasiliana na wataalamu wa kihistoria, hakuwa na mafundisho aina yoyote, na habari anazozitoa zilopitiwa na miaka nyingine zaidi ya 1000, nyingine miaka 500, ni habari za sawa kabisa. Kwa hivyo huyo haiwezekani kama mwanadamu kuzipata habari hizi isipokuwa kuna nguvu ambayo si ya kawaida iko nyuma yake, ndiyo yampa yeye habari hizi, na finatija itakuwa yeye ni mtume. Hili ndio linalokusudiwa kwanza katika kuweta ziswa. Na haya nimewambia dalili yake, aya ya kwanza ni hiyo iliyoko katika suratu Yusuf.
Na nyingi sasa ukizifuatilia katika Qur'ani aya zinazothibitisha maana haya. Mfano, kenda tena katika Suratul Qasas aya ya 44 mpaka aya ya 46, yaonesha wazi lengo hili nilolizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu mtume, amwambia wama kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta minash shahidin. Amwambia hizi habari tunazokupa wewe za Nabii Allah Musa, alifanya nini akenda Turi Sina, mpaka mambo matoto matoto, namna alosimama, namna aloketi, namna alokasirika, namna alofanya kadhaa, si kwamba wewe ulikuwa uketizie pale uwandani. Wama kunta bijanibil gharbi, hukuweko pale wakati yakitokea yale mpaka ukaweza kuyanukuu namna yalivyotokea. Idh qadaina ila Musa al-amr, wakati tulipomhukumu au tulipohukumu jambo la Nabii Allah Musa, wama kunta minashahidin, wala hukuwa ni katika wale waloshuhudia. Ukiendelea mwisho, Mwenyezi Mungu aendelea kumwambia wama kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina walakin kunna mursilin. Na pia wale watu wa Madian, wa kijiji cha Madian tulokupa habari zao, hukuweko wewe ukaziona habari zile kisha ukatoka ukawahadithia watu wako. La, ni sisi tulikutumiliza na ndio tukakuletea habari hizi. Ukiendelea tena hapo hapo kwenye Qasas kutoka 44 mpaka 46, Mwenyezi Mungu anamwambia wama kunta bijanibi tur idh nadaina walakin rahmatu min rabbi, hukuweko upande wa Turi Sina wakati tulipokuwa twamlingania Nabii Allah Musa, lakini habari hizi wewe umezipata kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni aya zatilia mkazo lengo nililozungumza, ambao ni kuthibitishwa kwamba haya yaliyomo kwenye Qur'ani ni wahi na huyo anayoyaeleza ni mtume. Ukenda katika suratu Ali Imran aya ya 44, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia bwana mtume, dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladaihim. Hizo ni habari za ghaib ambazo sisi twakupa wahi, lakini wewe hukuweko wala huna ndia ya kuweza kuzijua habari kama hizi. Katika suratu Sad vile vile aya 67 mpaka 70 kwa zungumzwa mambo haya haya, lakini sasa kwa ulimi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akinena yeye mwenyewe, qul huwa nabaun adhim antum anhu mu'ridun ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yaghtasimun idh yuha ilayya. Sema hiyo ni habari kubwa, nyinyi ingawa mwaipa nyongo, mimi sikuwa na elimu hiyo wala habari hizo, lau si wahi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitafupisha, aya ni nyingi, lakini hizi zote zatuthibitishia sisi kwamba moya katika malengo ya kuelezwa kisa ni kuthibitishwa wahi wa Qur'ani na kuthibitishwa utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, katika malengo ya Qur'ani kutuelezea sisi zisa ni kuthibitisha, pia nikitaka kuifupisha kwa Kiarabu, kitu anachokiita wahdatu dini wal aqida, au kama maneno alonena Najashi. Najashi baada ya baadhi ya masahaba kugura kwenda Habasha, na Makureshi wakatuma wajumbe wawili, ambaye mmoja alikuwa ni Amru ibn al-As kwa sababu ya urafiki alokuwa nao na mfalme wa Habasha Najashi, akapewa na zawadi ili awaregeshe. Kutokea mjadala mrefu. Baada ya mjadala, Najashi alimwambia Jaafar ibn Abi Talib ambaye ndio alikuwa mzungumzaji wa kile kikundi, amwambia, hala nielezee mafundisho aliyokuwa nayo hoyo mtumi wenu. Jaafar Akasherehe kwa urefu, iko kwenye zitabu khutba yake. Baada ya Najashi kuyasikia maneno yale, alinena nini? Alimwambia Jafar, hayo unayoyazungumza wewe na aliyoyazungumza Nabii Allah Isa, sababu yeye alikuwa ni Mkristo, na hapa kwa Mwenyezi Mungu yatoka wapi? Min mishkatin wahida, yatoka kwenye kidaka kimoja. Yani mafundisho ya Mtume Muhammad na mafundisho ya Nabii Isa na ya Nabii Musa na mpaka mwisho ni mafundisho ambayo yatoka kwenye masdari moya, yana misingi yatembea pamoja na yana hadaf moya yote. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa akimuelezea Mtume sallallahu alaihi wa sallam na wafuasi wake na wengine ziswa za mitume, ni kuthibitishwa kwamba huyu mtume si bid'a, hakuya na mapia, hakuya na mambo tofauti walotangulia nayo mitume wengine, bali yote ni mamoya, wote wamekuya na dini moya, wote wamekuya na aqida moya, ili watu wasione huyo amekuya kupotosha ya wale. Sababu hii walikitaka sana wao kuthibitisha Makureish kwamba la, mtume ametoka kwenye khati, sio yale waliotangulia kufanya. Na ndio utamuona Amr bin al-As katika kutaka kuwafitini alitupa swali, amwambia Najashi, ala waulize, yaquluna fi Isa wa ummihi qawlan adhima, na hawa hunena maneno makubwa kuhusu Nabii Allah Isa na mamake, ala waulize. Najashi akashtuka kwa sababu ashamgusa mshipa. Ikiwa huyo atakao kuyaeta Mtume Muhammad atakuwa ya mpotosha Nabii Isa, itakuwa ni hatari hii. Anataka kuonesha taaddudu din na taaddud al-aqida, yani kwamba kuna dini tofauti zimekuya. Tampata Jaafar bin Abi Talib alipoulizwa swali hili akamwambia, mimi nitakueleza kulingana na Qur'ani yetu inavyoeleza. Akamsomea suratu Maryam. Najashi akawa matozi yamtiririka, akaona la, ni vile vile, hakuna mengine, kwa sababu Qur'ani imekuya kubaini yale yale yalobainiwa na Injil, yale yale yalo. Toba, nikizungumza Injil na Taurati sizungumzi Injili hizi ambazo zimeingia mikono ya wanadamu na kupotoshwa, la. Na ndio utapata katika Qur'ani imetumia neno tasdiq wa musaddiqan, kwamba mtume amekuya kutuongoza na kusadikisha yale yalotanguliwa na mitume wengine, hayakuya kupotosha yale yalotanguliwa. Hii ni katika lengo la kuzieleza ziswa za mitumi, ikupe wewe uweze kuoanisha mafundisho kama haya. Na aya ni nyingi zinazozungumza masala haya. Tukitaka kupiga mfano ni kama mfano ya aya nena qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Aya nyingine atuambia walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa dhiya'an wa dhikran lilmuttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Mwenyezi Mungu atuambia kama tulivyompa Musa Furqan, kama tulivyompa Harun Furqan, wewe pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tumekupa Furqan. Yani mafundisho ni yale yale, wabayinatin min alhuda walfurqan, hakuna tofauti. Wa hadha, na hii Qur'ani, dhikrun mubarak, ni mawaidha, ni utayo ulobarikiwa. Anzalna, Mwenyezi Mungu anena tumeuteremsha kama tulivyoteremsha zitabu zingine kwa mitume wengine. Kwa nini nyinyi mwazikubali zile, hamtaki kukubali hiki? Afa antum lahu munkirun, nyinyi haya mwayakanusha? Aya ni nyingi, siwezi kuzisoma, kuzifuatilia aya za mitume. Utapata mafundisho haya ninayoyanena, kila kukielezwa mitume utapata Mwenyezi Mungu yuwataka kutilia mkazo kwamba silsila ni moya, mfululizo ni ule ule, haukubadilika. Tatu, katika malengo ya kueleza ziswa katika Qur'an ni kutaka kubaini haya yafuatayo.
Hili lengo ni refu, limkusanya mambo mingi, lakini ni katika malengo muhimu sana ya ziswa za mitume ambao hususa hawa wajiitao muballighun, wenye kufanya da'wa au wenye kufanya tablighi, yawalenga wao moya kwa moya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza ziswa kwa Mtume Muhammad kutaka kumuonesha nyasila, wasailu da'wa, nyasila zilizotumiwa au zombo zilizotumiwa au mbinu zilizotumiwa katika da'wa kwa mitumi wote waliopita mpaka Mtume Muhammad. Taona zafanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni za kijamii hazibadiliki. Kanuni za kijamii kama zinavyohukumu jamii ya sasa ndivyo zilivyokuwa zikihukumu kabla ya miaka 100, kabla ya miaka 500. Watu wabadilika, lakini mitindo haibadiliki. Kwa hivyo wakati ukisoma Qasasul Anbiya utaona yale mapambano, utaona yale matatizo, utaona zile zombo ambazo waweza kuzitumia, ustafidi nazo kutoka kwenye ziswa za mitume. Kwa sababu kama nilivyowaelezea juma lililopita, Imam Ali atuambia katika kuishi kwako usingoje kila kitu ujaribu wewe, utake kutuma maarifa kwa kujaribu, kwa sababu utapoteza wakati. Umri wa mwanadamu ni mahdud, umri ni mtoto sana wa mwanadamu. Na ikiwa wewe wataka kupata uzoefu, experience katika kila jambo, utamaliza umri huyamaliza kuyajaribu mengine, ili upate kustafidi, uelimike, kisha ndio uanze kutumia khibra yako, itakuwa mambo yamezia, umetokufunikwa ubao. Sasa maabara ya tajriba iko, ndio ile Sheikh Jafar Subhani alivyojiita tarikh ni mukhtabarul insan. Soma tarikhi, angalia fulani alipopita ndia hii alianguka wapi, angalia fulani alipopita ndia hii alifaulu vipi, uigize na ujepe zile mbinu ili zikufupishie wewe barabara ya kujaribu mwenyewe. Na haya ndio utapata Mwenyezi Mungu mara nyingi alikuwa akimkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia msome Nabii Allah Ibrahim, msome Nabii Allah Musa, msome Nabii Allah kadhaa. Hawa walipatikana na yambo kadhaa, wakafanya kadhaa, yakawa kadhaa. Tukua mbinu kama hizi. Soma kanuni za kijamii, vipi mambo yanavyokuwa na vipi mambo yanavyobadilika na vipi mambo yanavyowasumbua. Aya ni nyingi sana. Kitaka kuona mfano, amwambia ukiwa unataka kujadiliana na hao Makureshi, utajadiliana mpaka utoke na nyenye nyeupe, kwa sababu hawatakuamini. Usipoteze wakati wako. Na kama wataka mfano, sikiza haya mambo ya Nuh. Mwenyezi Mungu amtolea kisa cha Nuh mpaka wakafika watu wakati wakamwambia, ya Nuhun qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Bana, umetujadili sana bana, tumechoka kusikia mijadala yako, tumechoka kusikia maneno yako. Ikiwa unazo hizo ahadi za kutoka mbinguni unataka kuzieta, ziete, tuangalie moya katika mawili. Yaani kama kuna kimbunga, kama kuna nini na zie. Ni mifano Mtume sallallahu alaihi wasallam aekewa mbele ya macho yake aone namna gani mitumi walivyokuwa wakitembea. Na ndio akawa humuhisabia, wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Wakamjibuni, wakamfanya nini? Hud alipotumilizwa, Saleh alipotumilizwa, Nuh, Musa, mpaka mwisho. Nikifupisha, lengo la tatu ni kutaka kuambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, taban si Bwana Mtume peke yake, na sote ambao tuko nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwamba wakati mnaposoma ziswa za mitume zisiwatukue, msisome kwa aklia ya ziswa, kwa kifuata kama mtu asikia nyimbo pa kutingisha kitu akatingisha, Pakwenda mrama akenda mrama, la, sio lengo. Zingatiani, pelelezani, somani, mutukue tajriba ya maisha na ya mapambano, mutapambana namna gani? Haya ni mambo watu wataka wajifundishe. Mfano leo mtu anapokuwa na haki, kama leo mathalan nikizungumza katika khutba ya Juma kwamba usikubali kutukuliwa na wimbi ukawa wewe lazima, lakini nitafanya nini mimi peke yangu, au nitafanya nini sisi watu watano? La, hii ni waqi. Na ikawa wataka kuubandika umma matatizo yote kukimbia, la, si mambo namna hiyo. Sasa ikiwa mimi na wewe tutanena umma ni muovu, umma ni kadhaa, tumekwenda pengine umepata watu 20, umepata watu 30, Imam Hussein anene nini? Wewe tarajia leo Imam Hussein alivyosimama katika uwanda wa Karbala na akizunguka nyuma haoni watu zaidi ya 70. Sababu ni debe lile yale kutaka kupigwa kura. Huku wamesimama ni Imam Hussein, huku wamesimama ni nani? Ni Yazid. Yazidi yule Imam Hussein aliyomtaja kana wa Yazidun rajulun fasiqun sharibun lilkhamri mu'linun bilfisqi qatilun linnafsil muhtarama. Lakini angalia nyuma yake kulikuwa kuna watu wangapi? Marikhina wanena mpaka 30,000. Huku kulikuwa kuna watu wangapi? 70. Hii ni tarikh. Namna utakao kufanya kazi mimi na wewe, namna tutakavyokudai tuna ikhlasi mimi na wewe, namna tutakavyokuwa hatujafika 1% ya Imam Hussein. Kwa hivyo kutakuwa na la ajabu gani ukizunguka nyuma ukaona una watu watano? Tarikhi iko mbele ya matu. Nabii Allah Nuh, utakuta mtu yeye ameinuka upiga debe la ubunge, amekuya ataka kuleta mabadiliko, ataka kuibadilisha, pengine amefanya kazi miezi mitatu, akishtuka alhamdulillah, kwenye sanduku umepata kura 1500. Mpaka kushukuru Mungu. Nabii Allah Nuh 950 sana, miaka 950, pata miezi mitatu, miaka 950 alipata watu wangapi kukubali kuingia kwenye jahazi? Tena si debe, hundoni ni waokoe jamani, ni mfuriko yao hono. Mpaka mwana amwambia la, jahazi yako sitaki, saawi ila jabalin yasimuni min alma, hata mimi kuna kijabali kile mmekiona, takwenda kushikilia kitanizivilia na mai. Nabii Allah Nuh akamwambia la asima alyawm, leo hakuna, sababu hii si mai ya kawaida haya, leo yatukulia wewe mai ya mvua ya nini? Sasa ikiwa Nabii Allah Nuh aongozwa na mbingu, asapotiwa na mbingu, apangiwa na mbingu, hizo strategies za nini, za siasa za nini, zote apangiwa na nini? Na mbingu. Na amefika wakati kuna mfuriko, ameshindwa kupata watu, sijui mpaka ukimdikwa muarikhina, lakini na hakika hawakutimu 20 au 30, hata kuwapandisha kwenye jahazi kuwaokoa. Amina, wewe tutalena nini? Ni tarikhi imepita, tuisome, tutukue tajarib, tutukue khibra, ambao ni malengo muhimu ya kuelezwa ziswa. Na hizi si asatir, si ndoto hizi, wala si ngano za kutunga kwamba paukwa pakawa si nini kulitokea baba na mama. La, ni mambo waqiia, ni mambo yamejiri na yametuka kihakika katika ulimwengu huu. Nne, katika malengo ya kueleza ziswa katika Qur'ani, moya, tutukue mazingatio katika tarikh, kwa maana tusome nyasila na kanuni za kijamii zinavyohukumu. Nne, ni kufahamu kwamba namna kutakavyokuwa kuovu, namna kutakavyokuwa hakuna penyenye ya mwangaza, lakini mwisho wa safari ushindi ni wa haki. Hii ni sunna ambao moyo ataka kuthibitishiwa Bwana Mtume, sababu miaka 10 ni nyingi jamani, au miaka 13 ni nyingi. Kwa hiyo Unene tuketi tunataka kupanga mabadiliko, tutarajie matunda yake yataanza kutokea baada ya miaka 13. Sheikh, taka nyoyo zenye subra. Watu wataka asubuhi, usiku kwa asubuhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wewe unaposhika kile kitabu cha sera, ima utakisoma kwa mwezi au kwa miezi 6. Na unapokisoma kwa mwezi wewe huya ukasahau kwamba yale matukio kutoka kupoa utumi mpaka kugura kwenda Madina, kwamba kile ni kipindi cha miaka mingapi? 13. Huwa wewe huitambui ile miaka 13. Wewe umeitambua kwamba syllabus yanena kutoka mfungo kwanza mpaka fungo 6 tunataka tusome tarikhi hii ni na mtihani yataka kujibiwa hapa. Sasa wewe huwa waiona kwa spidi hiyo. Kwa hivyo huya ukasahau ukayafikiri ni mambo yametuka kwenye hizi 6 au ni mambo yametuka kwa kadiri ya muda ulioisoma wewe ile tarikhi. Umeisoma kwa masaa 2, umeisoma kwa masaa 3, lakini yale ni mambo yamepitiwa na miaka. Na watu hula dharubu. Watu wamekula dharubu mpaka watu wakawa wamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume mingi, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kumthibitisha misimamo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba mtume ana shaka, si kwamba mtume haamini, lakini ni mwanadamu, ana hisia na mawimbi yakimkabili kwa wingi, ni lazima kuye wahi umpe moyo na umjenge. Kwa hivyo ilikia akitolewa ziswa za mitume, ndio hapa akiwaambiwa laqad arsalna. Kama wewe uone miaka 3 umetukua mpaka umesikilia Madina, Madina alhamdulillah umekubaliwa, mambo yamekuwa mazuri, dola imeasisiwa Madina 13 sana. Lakini sikiza, laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha alf sana illa 50 aman. Kwa hivyo usivundike moyo. Nuhi amefanya kazi kwa siku nyingi zaidi na hakupata matunda uliyopata wewe. Wewe miaka 13 tu. Mpaka mwisho wa ziswa zingi utapata zote zilikuwa ni kutilia mkazo kwamba mwisho wa safari ushindi ni wa haki. Mwisho wa safari ushindi ni wa wahi. Mwisho wa safari ushindi ni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika malengo ya ziswa, namaliza, ni mingi lakini nitatosheka na hili la mwisho, ni kujaribu kutukumbusha sisi wanadamu na adui wetu tulomsahau, ambao ndio tatizo kubwa katika maisha haya yetu tunayoyaishi. Na Mwenyezi Mungu akituumba alituambia, ambia ya bani Adama, alam ahadi ilaikum ya bani Adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu atuambia sikuwapa ahadi. Ahadi hii ni kutoka tuumbwe, kwamba shetani musimtii. Shetani ni adui, namna atakavyokudhihiri ni adui yenu. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu akitolea kisa mfano cha Nabii Allahi Adam na tarikhi yetu yake na nani na Iblis, na mahala alipomfikisha Iblis Nabii Allahi Adam, huwa pale sisi tunataka tutukue masomo, huyu ndio tatizo. Ikiwa Nabii Allahi Adam alimfikisha maksada haya, sisi na huyu alikula kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikula kiapo kwamba mapambano yake, yani hasira zake, waliyadhu billahi kunena maneno haya, lakini ndivyo yalivyo kwa upande wa Ibilisi. Yani alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi kukuonesha wewe siwezi, sikuwezi, lakini tutapambana, tutakuonesha kwa ziumbe zako. Hayo ndio maana yake, nikula kiapo kwamba tutaoneshana. Ndio akamwambia fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, na kuwapia ya Allah kama ulivyonipoteza mimi. Sasa msingizia Mungu, na hii ndio tabu sasa. Mandiale zikiharibika huanza Mungu, zikitengea huanzetu, sio? Zikiharibika huambiwa ni Mungu umejaliwa.
Lakini zikitengea utasikia kila mtu kwamba lakini mimi pale nilipanga uzuri yale mambo. Kili ilikuwa yafanya kazi kisawa sawa. Sasa amwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaitani, kwa sababu ya wewe kunipoteza mimi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Na mimi siwezi kupambana na wewe, sina la kukufanya, lakini hawa, sababu huyu Adam ndio alosababisha mambo yote, sababu zita zilianza kuambiwa kumsujudia Adam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotueleza sisi ziswa za mitumi na wafuasi wa mitumi na mapambano yao, huwataka sisi tutanabahi sana na shetani, kwamba shetani kwa nguvu alizonazo, kwa khila alizonazo, aliweza kupenya mpaka akaingia ndani ya nyumba za mitume. Somani ziswa za mitume. Mwenyezi Mungu atuambia amepiga mfano watu gani? Wanawake wawili, kanata tahta abdaini salihain min ibadina salihain. Tukue mke wa Nabii Allah Lut, tukue mke wa Nabii Allah Nuh. Hebu fikiria ni kazi gani aliyoifanya shetani mpaka akaweza kuiataki nyumba ya mtumi, kwa mtu ambaye kwamba uko karibu zaidi na mtumi. Kuna mtu karibu kama mkeo, na hakuna mtu ambaye kwamba atarajiwa kiongozi awe amemtawali zaidi wa kwanza kama mwanamke. Lakini shetani akaweza kumshinda Nabii Allah Lut, akampokonya mke. Si kumpokonya mke kwa maana kumtwalia mke, la, akampokonya kwa maana hakuweza Nabii Allah Lut kumuini mke wake katika gurupu lake. Kura yake ikaenda kwa nani? Kwa shetani. Ni kazi kubwa sana aliyoifanya shetani. Ikawa mwisho ule mwanamke wa Nabii Allah Lut ndio anaoifanya kazi ya shetani ya kumfanya nini? Ya kutangaza kile kitendo kilikuwa kikiendelea, kazi ya liwati. Akawa yeye ndio mpashaji habari mkubwa, mpaka malaika akawa huwapangia. Lakini wale malaika walipokuja walikuwa kwa sura za binadamu, wakaingia wageni nyumbani kwa Nabii Allah Lut. Kwa nini? Ule mwanamke akiangalia kumeingia wageni wazuri wazuri hawa, malaika wamekuwa kwa sura za binadamu, mpata mbio, akatoka kenda ambia jamaa, kumekuya wageni la basa bihim, yani hakuna matatizo kwa kiasi hiki yani. Je, mtu ambao kwamba uko mbali na wahi, je, mtu ambao kwamba uko mbali na watu watukufu kama hawa Nabii Allah Lut, vipi shetani aweza kutupata sisi? Ikiwa shetani ameweza kuingia ndani ya nyumba ya Nabii Allah Nuh akatukua kijana, akatukua mke, vipi kwengine? Ikiwa shetani kama kiswa tunachokisoma leo ameweza kuingia ndani ya nyumba ambayo ina msururu wa mitumi, si mtumi mmoja. Nyumba ya Nabii Allah Yaqubu, nimewaambia wiki iliyopita, baba, babu, babu yake babu, kumefuatana ni mitumi hushuka sampuli moja, kutoka Nabii Allah Ibrahim, Ishaq, Yaqub, akaingia kwa zijana za Nabii Allah Yaqub, zijana waliolelewa na mtumi, ndu yao mtumi, wakaweza kuwapata na wakawa wako tayari kumuua ndu yao mtumi. Ni hatari shetani. Ana silaha ambazo si za kudharauliwa, na ndipo utaona Qur'ani saa zote ikawa tutaka sisi tutanena tunalolifanya, a'udhu billahi minashaitani rajim, tuisaidie kwa Mungu, kwa sababu sisi peke hatumwezi. Kawa saa zote tutailinda kutoka kwa Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa sababu ni kiumbe ambaye ni wa hatari. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati tunaposoma zisa za mitumi, haya yawembea mato yetu, malengo haya yasi tushopoke na haya yote ukiwa utayataamali kuhusu ile nukta yangu ya kwanza yako kwenye kutumikia lengo la Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, waongozwa kupitia kisa, Waoneshwa kwamba hunu ni wahi, waoneshwa huyu ni mtumi, waoneshwa haya ndiyo mambo yalojiri katika tarikh, utukue mazingatio ili uingie katika uongofu. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhaina ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hapa nitatosheka na haya katika ya utangulizi huu. Tuingie katika aya ya 4 ambao ndiyo fasli ya kwanza, tuweza kunena ndiyo chapter ya kwanza ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Mwenyezi Mungu akianza kisa, akianza anena idh qala Yusufu li abihi, waambie ya Muhammad, waelezee, udhkur, wakati Nabii Allah Yusuf alipokwenda kumwambia babake, yani Yaqub, idh qala Yusufu li abihi ya abati, e babangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, mimi nimeota usindizini na nimeona nyota 11, washamsa walqamar, na jua na mwezi. Nyota 11 na engeza jua na mwezi. Nimeota iye, raaituhum li sajidin, nimeziona hizo nyota 11, nimeona na mwezi na jua zote zanisujudia mimi. Kisa cha anda hapo, kisa cha anda kama namna anavyokiita Sheikh Makarim Shirazi, asema bariqu amalin wa bidayatu mashakil. Ndio chapter ya kwanza kama wataka kuipa unwani, wataka kutungazisha huwa kuna unwani. Yeye ameipa ni bariqu amalin wa bidayatu mashakil. Bariq amal ni kama mtu ambaye kwamba uko kwenye matatizo au una hamu akitaka kitu, kukapiga kama pepe za mwangaza kumuonesha kwamba kile unachokitaka kwa hamu karibu kiao. Hiyo Kiarabu huankuliwa ni bariq, bariq min albaraq, bariqu amalin, kwamba yale matarajio yako karibu yamo hukusikilia. Kwa hivyo chapter ya kwanza Nabii Allah Yusuf aona mustakbali wake kwamba yuenda mahala pakubwa kupitia ndoto. Ndoto ile ilikuwa ni kama pepe yampijia Nabii Allah Yusuf kumuonesha na yeye ni kijana mtoto sana sana sana. Baadhi ya mukharikhina kama nitakavyokuwaeleza wametaja umri wake, wanena kuna kauli takriban tatu. Kuna wengine wanena ni kijana cha miaka 9 siku hii alipoamka ameota. Wengine wanena ni miaka 7, wengine wanena ni miaka 12. Lakini wote muarikhina wakubaliana kwamba alikuwa ni sabii, yani ni kabla albulugh, mtoto mdogo sana, apijiwa na pepe kwa mbali za ubavuni, aoneshwa mustakbali wa utu uzima wake atakuwa nani. Kwa kiasi kutakuya nyota 11 na mwezi na jua zimsujudie. Lakini pale pale kwa kadri anavyoona mazuri yake Nabii Allah Yusuf kupitia ndoto, ndio kwa kadri kunapofunguka mlango wa matatizo yake. Ile ndoto ambayo ilikuwa ndio yamuonesha mazuri yake, ndio ilokuwa mlango pia wa matatizo yake. Ndio Makarim Shirazi akaiita bariqu amalin wa bidayatu mashakil. Na baba aliiona hiyo. Nabii Allah Yusuf ameamka kitoto asubuhi, mbio mpaka kwa babake. Ameona mambo ya ajabu, ameona ndoto ya ajabu. Na ndoto hii si ndoto ya kushiba au kama huku namna si ndoto za mihogo, ni ndoto ambayo imemfanya Nabii Allah Yusuf ashtuke, ende mpaka kwa babake. Ndio utaona kisa kikianza imekwambia idh qala Yusufu li abi, kenda mwambia ya abati, e babangu, Mimi nimeota na nimeota mambo ambayo si ya kawaida. Nimeota nyota 11 na mwezi na jua. Na la ajabu katika hiyo aya, uangalie mwisho alipoirudia tena raaitu, ameitaya raaitu mara mbili Nabii Allah Yusuf. Ndio amenena inni raaitu ahada ashara kaukaban, kisha mwisho akanena raaituhum hum. Hapo ndipo penye maneno. Kwa hivyo si nyota. Hum katika lugha ya Kiarabu yatumiwa kwa zitu zenye akili. Hakunena raaituha kwamba nimeona nyota hizi. Nyota kilugha lau alikuwa ni nyota zenyewe na ni mwezi wenyewe na ni jua lenyewe, ilikuwa kilugha sawa anene raaituha li sajidin, lakini Nabii Allah Yusuf amenena raaituhum, amezizungua amezifanya binadamu. Kwa hivyo ameshaiona kwamba hii si nyota, hawa ni ndugu zangu 11 na babangu na mamangu, ndio family iliyokuweko nyumbani, na yeye wa 12, kwa sababu Nabii Allah Yaqub alizaa vijana 12, wa 12 ni Nabii Allah Yusuf. Kwa hivyo ahada ashara kaukaban ni nduze 11, washamsa ni babake, walqamara ni mamake, li sajidin, kwamba hizi zitamsujudia yeye. Kwa hivyo yeye atapata daraja zaidi ya nduze, zaidi ya babake, zaidi ya mamake. Ndio alikuwa mlango alouona. Ibnu Abbas katika riwaya aliyopokewa anena maneno haya, anena inna Yusufa raa ru'yahu lailatal jumaa. Kama hizi ni riwayat tutazitukua kwa kadri zinavyoeleza, lakini mara nyingi tunataka tuwe na hadhari nazo. Anena Ibnu Abbas aliona ndoto hii usiku wa kupambaukia juma, yani Khamisi kupambaukia juma, bila shaka ni usiku mtakatifu. Inna Yusufa raa ru'yahu lailatal jumaa. Tena Ibn Abbas aendelea asema allati sadafat lailatal qadr, na usiku ule ulikuwa umekuja ukaingiliana na Lailatul Qadr. Kwa hivyo siku ile ilikuwa ndio siku ya kupangwa mambo. Hivyo tunavyoamini maana ya Lailatul Qadr kwa maana Lailatu Taqdir. Kwa hivyo yale yalikuwa ni mambo yamepangwa ya Nabii Allah Yusuf, na Nabii Allah Yusuf akaoneshwa kwa mbali kwamba kuna haya umepangiwa ya kungoja kwenye mustakbali wako. Nabii Allah Yaqub aliipokea vipi ndoto hii? Nabii Allah Yusuf ni mtoto, hakuelewa. Nabii Allah Yaqub amwambia ya bunayya, kwa kadri ufurahio. Nabii Allah Yusuf alikuwa hufurahi, yeye ameiangalia upande wa bariqu wa amali. Amwambia kwa kadri utakavyokufurahi kupata habari hii, ndio kwa kadri ya matatizo yako yanavyoanza. Kwa hivyo nasaha ninayokupa usiitoe habari hii. Qala ya bunayya, e kijana changu, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usiwape habari kuhusu ndoto yako hawa nduzo, tujue mimi na wewe tu bas. Fayakidu laka kaida, hawa wakipata habari hii watakufanyia zitimbi zikubwa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu si wao peke watakao kukupangia zitimbi hizi, kutakuwa na mkono wa shetani kati, na wewe wajua kwamba shetani ni adui mkubwa. Hapa tutasimama. Najua kuna maswali mingi hapa nataka niyafafanue. Nabii Allah Yaqub aliuaie kwa nini akabashiri mapema, na alikuwa ametegemea nini katika habari hizi? Haya inshallah tutayaeleza wiki itakayokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.